Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia you akamwambia you are 18 months.
Ati sister bwanangu.
Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo.
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjeka?
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige.
Usije tukawa tunakuhurumia na pengine wewe ndio mnadili na huyu mama. Wewe mbele ya Mungu tu tuongee ukweli, kwa sababu hata tukitoka hapa, hata kama unasema wewe ni mgonjwa, tutakupeleka station kwanza, wewe ndio uandikishe statement na tukupeleka hospitali, lakini ukiwa chini ya ulinzi ambapo huyu mama ameshikwa. Nataka uongee ukweli. Wewe unajua kwamba huyu mama anauzanga watoto, ama wewe pengine mnashirikiana na yeye? Hauna habari. Wewe unafanya kazi gani kwanza?
Mimi
Saa hizi sasa ni wewe unataka kukataa hapo, unataka kujifanya mjeuri ati unakataa kutoka kwenda. Ni kwa nini unataka kuleta mambo mingi hapa? Huyu nani amelala hapa?
Ni mzee wangu,
Amelala hapa kwa sababu gani?
ni mgonjwa, anakuanga mgonjwa.
Na kwa sababu gani umekuwa unakataa kufungua kama na mtu ako ndani ya nyumba?
Marcus, wakisha stima hapo.
Umefunga mlango kwa nini na ako kwa nyumba?
Nakuwa sitaki kufungua juu mtanisumbua na maswali.
Sasa maswali gani? Mtu amelala kwa nyumba ndani, umesema ni mgonjwa na hata akitaka kwenda haja anaenda haja. Umefungia mtu kwa nyumba alafu nyumba ikiungua aungulie ndani.
Anaendanga aje asubuhi peke yake.
Halo. Hai. Habari yako ma? Shida gani?
Tumbo inauma.
Inauma wapi?
Gongo.
Kutoka siku gani?
Miezi 3.
Kwa miezi 3 hujaenda hospitali?
Sikuwa nayo pesa.
Huyu unamjua?
Najua
Ni nani?
yangu.
Ni nini unajua kumuhusu yeye?
Kitu ingine mimi najua ni bibi yangu.
Mnaishi na yeye hapa?
Ndio.
Kwa hivyo hakuna kitu kingine unajua kumuhusu?
Sasa mnatafuta nini kwa nyumba yangu?
Hakuna kitu kingine unajua kumuhusu yeye? Hebu amuka, unaweza amuka? Haya, amuka, amuka, amuka. Umesema miezi 3 na hujaenda hospitali? Na wewe unakaa aje na mgonjwa kwa nyumba usimpeleke hospitali? Kwa nini hujampeleka hospitali? Kwa nini hujampeleka hospitali?
Hakuna pesa.
Hakuna pesa na wewe unauza watu, unauza watoto alafu unakosa pesa na unauza watoto. Sio unauza watoto. Unakosa aje pesa na unauza watoto? So umesema unauza unafanya biashara ndio usaidie mtu alafu kwa nini unasema tena ati hakuna pesa? Sio umeuza watoto?
Umewaona?
Wewe unajua kazi yenyewe huyu anafanya?
Najua anafuaga watu maguo.
Eh?
Najua anafuaga maguo.
Hiyo ndio kazi wewe unajua anafuanga manguo. Hakuna kazi nyingine unajua kwake. Sasa huyu tulishika yeye. Huyu tumemshika yeye, ni mtu anahusika na kuuza watoto. Watoto wenyewe wamepotea, na hata tukikuja hapa alisema anakuja kutuonyesha mahali watoto wako. Hivyo ndio alikuwa amesema anakuja kutuonyesha mahali watoto wako. Tumefanya search hapa nje, ametusumbua hapa hii masaa yote. Hivi tunaongea umelala hapa naona habari. Hapa nje tumepata kuna maiti pale nyuma. Unasikia? Kuna maiti iko pale nyuma na huyu ndio tumezunguka hapa nje ametusumbua hapa, hata kufungua hii mlango imekuwa ni ngumu. Sasa kama unasema unajua anafuanga nguo, huyu ni mlanguzi wa watoto. Na saa hizi hivi hata tumekaa pale nje tumezunguka tumepata mwili ya mtu imetupwa pale na imefunikwa. Sasa hivi venye tunaongea yeye ako chini ya ulinzi. Kama huku unajua.
Wewe ulikuwa umefungiwa kwa nyumba kwa nini?
Kwa ameenda kuniangalilia dawa.
Dawa gani hiyo yenye unakunywanga?
Nitaje hizo dawa.
Mi nafuanga tu nguo ndio nimwangalie madawa za kukunywa zenye ameandikiwa. Mi nafuanga tu nguo, hakuna kazi ingine ninafanya.
Na hiyo mwili yenye iko hapo nje nani aliua?
Hiyo mimi sijui.
Ongea ukweli mama.
Sijui, nimesema sijui.
Wacha kuongea vitu za uongo.
Mimi sijui mambo ya mwili. Sijui, mi najua ni uchafu iko hapo.
Na tunajua ni uchafu.
Mambo ya mwili sijui.
Uchafu na mwili na huku ni kwenye unaishi.
Mi naishi huku, natoka asubuhi naenda kufua narudi. Asubuhi hizo makaratasi.
Wewe kijana, hebu nifungulie hiyo nini? Fungua hiyo nini? Fungua hiyo nini hapo? Hiyo nini imefunikwa hapo?
Huku hakuna dalili yote.
Hebu angalia hiyo kitu ni nini hiyo? Fungua mzuri.
Hiyo ni karatasi tu ilikuwa na mandazi.
Na uji ni ya nini? Ni uji gani ulikuwa unampikia?
Alikunywa ile siku ingine ya wimbi.
Ilikuwa uji gani? Huku hakuna dalili zote za dawa.
Nimetupa makaratasi asubuhi. Sasa nilikuwa nifanye kazi ndio ninunue zingine. Hii ni kadi ya hospitali.
Naomba unajua unaumwa na wapi mzee? Eh? Naomba ni unakunywa.
Na kabla tuende mambo mingi, tusije tukawa tunakuhurumia na pengine wewe ndio mnadili na huyu mama. Wewe mbele ya Mungu tu tuongee ukweli, kwa sababu hata tukitoka hapa, hata kama unasema wewe ni mgonjwa, tutakupeleka station kwanza, uende uandikishe statement na tukupeleka hospitali, lakini ukiwa chini ya ulinzi ambapo huyu mama ameshikwa. Sasa tutafanya hivi, tutaondoka, alafu sasa tuende mpaka station andikishe.
Mimi siendi. Nimetoka seli juzi juzi.
Mama, tusijaribu tuongee.
Nimetoka seli. Tena mnanirudisha huko. Mimi siwezi kurudi huko.
Maka sababu toka hapo weka bidii yangu.
Siwezi rudi huko mimi.
Mama, wacha nikwambie, mimi sasa usianze kunifunza kitu ya kufanya, unasikia? Usianze kuniambia mambo ati nimetoka sole.
Siwezi rudi seli.
Wewe mzee, unaweza kutembea kidogo kidogo kidogo.
Sasa mzee ni mgonjwa. Hiyo baridi yote tena mzee atoke.
Fanyeni hivi nani? Hebu tokeni hapo. Tokeni kabisa, songa kabisa mbali huko. Songa huko. Mimi nakuuliza wewe mama, unataka namna gani? Wewe utanifunza kitu ya kufanya. Fanya hivi. Mzee, nataka uamke hapa, tuende na nyinyi station. Tuende tuangalie, uandikishe statement na huyo kwa sababu ameshikwa. Wewe tukupeleka hospitali. Kutoka hapo kesi yenu tutaangalia, tutajua ukweli ni gani. Hebu kuja na huyu jamaa huyu anaitwa, unamuita nani, Marcus?
Maka sasa.
Nataka ashikilie huyu.
Kako wapi kakoti ndio haka.
Sababu huyu mama ako na kiburi, amshikilie huyu, tuende mpaka wapi? Hospitali nini kwa station.
Sasa
Na hiyo nini line iko wapi? Nataka tuhakikishe tunaenda na statement kila kitu. Hiyo line nataka unihakikishie umenitafutia. Tafuta hiyo line ya simu kwanza unipatie.
Kutolea kwa mfuko.
Mama, wacha nikwambie. Ona sasa mzee ni mgonjwa, wewe unataka kuletea mzee shida. Unataka kuletea mzee shida. Hebu toa hiyo line.
Mama, twende police station. Peleka police station.
Hebu leta hiyo line. Okay, hiyo ni line ya kweli. Sasa tafuta mahali pa kuweka isipotee.
Na pesa unajua hata kitu kifanya kabisa. Maka. Kabla ni
Sasa hebu simama mama, tuende station tafadhali. Utaweza kutembea wewe kweli?
Kwangu hiyo kabisa.
Huyo kijana ako wapi akuja ashikilie huyu? Naona kama bado ana nini. Kuja hapa. Nataka upeleke huyu hospitali. Uko nini kwa nini kwa gari kwanza.
Ndio. Mama ameweka mzee wake huko kwa gari.
Toka, toka, toka. Hebu toka.
Mi siendi.
Wacha mambo mengi mama, toka tafadhali. Usijaribu kucheza na mimi, wacha nikwambie. Kamera toka hapa, toka hapa kabisa. Tokeni hapa kabisa. Wewe mama, wacha mchezo wako. Hebu amka.
Siendi.
Toka.
Siendi sasa. Mimi nimetoka huko tena mnarudisha huko saa hii.
Ndio nakwambia wachana mchezo na mimi, unacheza na mimi.
Siwezi enda, siwezi enda, siwezi enda. Siwezi enda hata mniue tu basi, siwezi enda. Enda huko. Siwezi enda huko kwa kitu sijui, siwezi enda huko, siwezi.
Hebu amuka hapo. Hebu amuka, wacha mchezo.
Siendi haki, siwezi enda haki, siwezi enda.
Hebu amuka.
Siwezi enda.
Sasa kuna shida.
Siwezi enda.
Kwa nini huyu anakataa kuamuka?
Siwezi enda.
Mbona anajaribu kuchezea na mimi?
Siwezi enda.
Nani Samantha, sijui kurekodi, wacha mtu wa kamera atoke hapo kabisa.
Siendi.
Mama, hebu wacha mchezo mingi. Si uamuke hapo.
Siendi. Hapana, hapana, hapana.
Wewe wacha kuchezea mimi kabisa.
Wewe, siwezi enda, siwezi enda.
Wacha kucheza na mimi. Mbona unataka kuwa na kiburi?
Siwezi enda, siwezi rudi huko tena. Siwezi rudi huko tena. Siwezi rudi huko tena. Huko sirudi tena. Sirudi huko tena.
Yaani wewe unaona kama mimi ni mtu wa kuchezea masaa yote unataka kucheza tu na mimi kabisa, si ndio?
Siwezi rudi huko.
Halo officer. Halo.
Hello.
Eh, officer.
Yes, officer.
Sasa iko hivyo, fanya hivi, nitumie madamu wawili
Eh?
kwa sababu huyu mama amekataa kwenda station. Unaona sasa tumefika hapa sasa, hata tumepata mzee wake ni mgonjwa huku ndani, tumemtoa sasa na tumlete pale andikisha statement kwa sababu tumempata. Na yeye sasa amefika hapa amemea kichwa, amekataa kutoka. Sasa nataka unitumie madamu wawili wakuje saa hizi haraka haraka.
Sawa sawa.
Juu nimepigia huyo ni madamu Emily amekataa kushika simu.
Sawa sawa sawa, wacha nitafute. Gari inakuja.
Sawa sawa.
Haya, sawa, asante.
Sawa, jaribu tu haraka juu amekataa kabisa, hataki kutoka na unaona anichelewesha hapa sababu sasa tuko na kazi nyingi ya kufanya na yeye ametaka kuleta kiburi hapa.
Ni sawa afande.
Sawa sawa.
Haya.
Mama wewe acha mambo mingi, hebu amuka hapo, acha kunifanyisha kazi ngumu tafadhali. Amuka hapo. Una mpango gani? Unakuja unaweka mtu kwa nyumba unafunga mlango. Saa hizi sasa ni wewe unataka kukataa hapo, unataka kujifanya mjeuri ati unakataa kutoka kwenda. Sasa iko hivi. Sasa nimetumana na ofisa wengine wanakuja. Sababu naona kudili na mama tena mambo mengine inaweza kuja ianze kukua ni kesi zingine.
Bane mwenya khunjira sina? Mwenya khunjira sina bane?
So wacha nifanye hivi, afanye wao mafando wafike ndio sasa tumpeleke station, kwa sababu sasa najua akiwa ni mama utajua vile watadili wenyewe.
Ngosere sina? Mwenya khunjira. Mwenya khunjira.
Sisi basi tuende basi, sababu tutaki kurekodi kitu yenye tutasema.
Ndio nakwambia haina shida, hata mkienda haina shida. Mimi kenye nasema sasa, wacha hawa wakuja wachukue huyu tuondoke, tuende station, turudi station. Ya nyinyi mnaweza enda, nataka kuja kwanza huyu nini akuja afanye nini? Huyo mtu tumpeleke tuende nini. Na kwanza sasa shida ni huyu mzee, isije akafika hapa adanganya ni mgonjwa alafu awatoke. Nataka kwanza mngojee hapo nje.
Mwenya khunjira bane.
Officer, sawa. Sasa mpeleke kwanza, ni wa hao madamu watakuwa wamefika.
Yakosere sina?
Mwende tu mpige seti pale station kwanza, tukuja andikishe statement.
Sina syengosere.
Naona msirekodi kitu.
Tusirekodi kitu yote.
So mtafanya hivi, mimi nikuja na ningoja madamu afike, kitambo mfike tutakuwa tumefika. Juu anafaa kuandikisha statement nikiwa, kwa sababu mimi ndio nimempata, lazima nikuje tuandikishe statement alafu ndio tujue namna gani. Sawa sawa. Mama, wacha mambo mengi yenye uko nayo. Hebu amka hapo tutoke tuende.